Mengi sana ya kuzungumza ndugu yangu Frederick Lutindi, na tupo hapa kwa ajili ya kuangalia kero za wafanyabiashara. Je, zimetatuliwa? Sasa tuelekee mkoani Arusha kwa ndugu yetu Julius Msagati ambaye ni mwanahabari wenzetu kule, amezungumza na wafanyabiashara wa jiji la Arusha, pia nao wamekuwa na majibu tofauti kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza hapa kuhusiana na kero za wafanyabiashara kwa mwaka 2023 kama zimetatuliwa. Julius, karibu.
Na upokea mjadala kutoka studio za Dar es Salaam EastAfricaTV, nikiwa hapa mkoani Arusha. Na hiki ni kijiwe cha kahawa kilicho jirani kabisa na stendi ya mabasi ya mkoa wa Arusha hapa. Na kwa sehemu kubwa sana kijiwe kimekuwa ni kimebobea katika masuala mazima ya uchambuzi wa masuala ya soka, siasa, uchumi na kadhalika. Lakini hii leo nimeleta hapa juu ya swala zima la mada ya kibiashara, tukiakisi katika ule mgomo wa pale Kariakoo uliokwenda kupelekea wafanyabiashara kugoma na serikali kuingilia kati ili kuweza kupata mwafaka kile kinachoendelea. Tunatamani kuweza kupata mwangaza kile kilichofanyika pale kina uhusiano gani na sekta ya biashara hapa Tanzania. Tuko mkoani Arusha, nipo katika kijiwe hiki cha kahawa na natamani sana kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa wananchi wa jiji la Arusha ambao nao pia ni wafanyabiashara. Mzee, habari ya kazi?
Nzuri.
Mgomo uliotokea pale Dar es Salaam katika soko la Kariakoo, walikuwa wakilalamikia masuala mazima ya kodi, lakini kutokuwepo kwa mazingira wezeshi kwa sekta ya biashara kuweza kukua na kuongeza faida kwao. Lile linaakisi nini kwa upande wa sekta ya biashara Tanzania? Yale yaliyofanyika pale yapo huku mikoani?
Labda tu kwa ufupi turudi kidogo nyuma kabla sienda mbele. Nchi zilizoendelea, hatusemi mpaka Ulaya wala kuna nchi zimeendelea, wenzetu majirani wana mfumo mzuri wa kuwalinda wafanyabiashara. Mfanyabiashara anaanza kufanya biashara ndogo ndogo, huwa wana utaratibu wa kuwawezesha kama serikali kwanza. Wanawawezesha, baadaye ndio wanaanza kuangalia wale wamefika wameendelea vipi, ndio wanawapangia kodi kidogo sana kwa sababu ya kutaka kuendeleza. Lakini shida kubwa inakuja kwetu, kwa mfano kule Kariakoo, wafanyabiashara wadogo wadogo, serikali ina vitengo vingi sana vya kuchukua kodi kwao. Kwa mfano kama kuna watu wa jiji wanaenda kuwasumbua kule, wanafukuza, kuna polisi, kuna hawa TRA. Wanapotaka kuinuka wafanyabiashara wadogo wadogo, serikali inawapelekea serikali wanakamata. Na wale watu ndio wanaanza kuinuka. Na serikali ilisema mtu anaanza mtaji wa milioni 4 kwa mfano na kiduka, huwa hatakiwi kwanza kupangiwa kodi mpaka hapo anapoinuka. Hao wote unaona fuzo machinga hapa, kama kwa mfano kama Arusha, swala Kariakoo limeshamia Arusha sasa hivi. Leo nimeona kwa macho yangu leo hii nakwambia. Watu hawaweki pale, wanazuiliwa, ndio wanatafuta fedha za watoto wao shule, pesa za sikukuu, pesa za mahitaji yao majumbani. Lakini leo wamepelekewa mgambo, wanafukuzwa, wanakimbia. Sawa. Wakati serikali haijawekea mazingira ya wezeshi.
Natamani tuweze kusikia machache pia kutoka kwa wazee wangu hapa, ikiwa watakuwa na mawili matatu kuweza kuzungumza. Ni swala zima la biashara, sekta ya biashara ifanyike nini ili kuweza kuleta faida kwa Mtanzania mfanyabiashara mdogo? Unafikiri sekta ya biashara especially kwa wafanyabiashara wadogo inakumbwa na changamoto gani especially za kisera kwa upande wa serikali?
Ya, changamoto ni nyingi sana kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara, serikali haijawekea sehemu maalum ya kufanyia kazi. Ndio.
Sawa. Mmekuwa mkilalamika kuhusu masuala ya kodi, lakini pia mazingira wezeshi ya ufanyaji kazi kama la mgambo, polisi na kadhalika. Haya yanaathirije ustawi wa biashara?
Biashara inakwenda hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanakimbizana, unaona huku watu nakimbizana na wao kwa sababu wao wanatafuta riziki, wanamfuata mtu alipo ili wamuuzie, lakini hawana sehemu yoyote. Mtaji mtu kautafuta kwa shida, ndio hivyo, akisha nani tena inakuwa ndio hivyo.
Mamlaka zifanye nini Mtanzania anufaike, maendeleo yawepo kwa Mtanzania mmoja mmoja katika biashara?
Ya, cha kwanza akiangalie wale watu wana familia, wale watu wanatafuta maisha. Kwa hiyo waangalie, wawaweke karibu na watu ili wanapofanya biashara yao, basi watu hao wa karibu karibu pale iwawezeshe kwa mikopo. Ndio.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Ni mifumo tu ni mibovu, kwa sababu serikali ingeweka mifumo sahihi, kodi ingeenda kwenye mifumo yake sahihi. Yaani sawa na maji tu yatengenezee njia, lakini wao hawajaweka mifumo sahihi. Ndio maana wanaweka migambo, wanafukuza watu mara leo hapa mara kesho pale, kwamba alikuja serikali ilikuwa ni ile ile ya CCM. Magufuli kasema wamachinga pangeni. Leo hii ukipanga unakimbizwa. Sasa unashindwa kuelewa hii serikali leo tuko huku, leo kesho tuko kule. Kwa mifumo sahihi hakuna.
Wao waamini wa machinga kufanya biashara zao maeneo mbalimbali walisema kwamba wamepangiwa maeneo maalum kwenda kufanya kazi, masoko ambayo yameshajengwa na kadhalika. Lakini pia akaja malalamiko kwamba masoko yale yako mbali mpaka mteja atufuate huku, wakati nature ya kazi yetu ni sisi kuwafuata wateja pale walipo mmoja mmoja. Hili nalo nafikiri lilikuwa na tija kwenda kujenga masoko labda nje ya mji na kadhalika.
Kulikuwa na tija kama ilikuwa kuna mpango wa muda mrefu na kama sera ya taifa ilikuwa hivyo. Lakini sasa mpaka yale maeneo watu wazoee na nini. Na unavyojua Watanzania wengi hatuna passive income, ni active income. So unategemea utoke asubuhi ndio upate mkate wako kila siku. Kwa hiyo sasa mpaka muda ule utakao kaa mpaka soko lije lipate jina, wewe unakula nini muda huo brother? Changamoto ni kubwa, changamoto iko hapo.
Maendeleo ya nchi ni maendeleo ya mtu mmoja mmoja kwa sehemu kubwa sana, tunaweza tukakisia kwa hivyo. Unafikiri nini hasa kifanyike wafanyabiashara kuweza kuinuka kimaisha na kiuchumi kupitia sekta ya biashara?
Nadhani serikali iwekeze vya kutosha kwa wananchi wake, then na yenyewe itarudi kule. Unajua sheria ya kupata ni kuwekeza kwanza. Sasa wao hawajawekeza vya kutosha. Kwa hiyo serikali ingetenga fungu ikawekeza kama hivyo mikopo nini na elimu ikatolewa kwa wingi. Sababu huwezi kumpa mtu mkopo tu bila kumpa na elimu. Atakuwa mpe na elimu ya kutosha ya kuwekeza na usimamizi uwepo. Hapo ndo tungeweza kufanikiwa.
Asili ya kodi, lakini asili ya mtaji wa biashara husika vinabebanaje hapa na kwamba kipi kikipanda kitamshusha mwenzake?
Kwanza tukizungumzia masuala haya ya kibiashara, mfano kama biashara kutoka China. Biashara kutoka China, mimi kwanza sijui hata wafanyabiashara wanapokwenda China wanainunua hii sabufa shilingi ngapi, alafu mimi wananiuzia shilingi ngapi, alafu yeye anapata ngapi, hatuelewi. Kwa hiyo ina maana kwamba vitu hivi vingesimamiwa vizuri kabisa, tukajua kuanzia mwanzo vinakotoka mpaka usafiri wake mpaka sehemu vinafika ni shilingi kadhaa. Lakini leo hii hapa mtu anakuambia bana, kitu hiki bana hakina faida, lakini hakina faida hakiweki wazi kwamba huyu mfanyabiashara bidhaa hii alinunua shilingi ngapi na mpaka anasafirisha kwenye meli analeta hapa anatakiwa auze shilingi ngapi. Kwa hiyo serikali lazima pia serikali lazima ingetambua kwamba mlolongo wa bidhaa zote kutoka China au viwanda kutoka nje mpaka vinapotengenezwa kule vinafika hapa, je, vimekosi shilingi ngapi na vinatakiwa vilipiwe kodi shilingi ngapi, natakiwa viuzwe shilingi ngapi? Wewe kweli ukiangalia hata vitu hivi vinaumiza wananchi, kwa sababu leo hii ukiamka ukaenda duka nyingine pale utakuta bidhaa inauzwa bei hii, ukienda pale utakuta bidhaa inauzwa bei, yani hakuna bei rasmi.
Tuambie kama kijana, bila shaka pia umejikita katika masuala mazima ya kibiashara ili kuweza kujiingizia kipato. Unafikiri ustawi wa sekta ya biashara kwa wafanyabiashara hususani wadogo umekuwa ukiathiriwa na nini hasa?
Mfano mtu nakuta labda machinga, mtu anazunguka na bango lake labda huko nini, anaenda kukutana labda tena na migambo huko, anamfukuza. Huo ni mtaji ujue, bado anamkamatia ni vitu, umeona eh? Alafu bado anaenda kukomboa, umeona. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo serikali pia inatakiwa vifanyeje, izitizame pia, amwangalie huyu mfanyabiashara mdogo anamuinua vipi kama anateseka namna hii.
Pale Kariakoo watu walilalamika ukubwa wa kodi, lakini pia polisi kuweza kuwasumbua sumbua hapa na pale, lakini pia wale ambao wana mtaji mkubwa walilalamika kwamba unachukua bidhaa kutoka nje kisha fika bandarini panakuwa na mlolongo mrefu sana kuweza kuchukua mzigo wako. Unafikiri haya yote yanaakisi ustawi wa sekta ya biashara kwa wafanyabiashara Tanzania? Tutatoboa?
Hatuwezi kutoboa kwa namna hiyo, kwa sababu unapoagiza bidhaa natakiwa pia uipate kwa wakati. Sasa kama bidhaa imetoka mbali huko inafika hapo bandarini tena inachelewa, nakuta pia changamoto inamfanya hata yule mfanyabiashara na yeye anafanyaje, mtaji unashindi unazidi kuyumba, umeona eh? Atakiwa ni yani serikali wangeboresha hiyo sekta ya bandarini kwamba mzigo unapofika yule mwananchi, kwa sababu yule ni kama mteja wake, kwa sababu si analipa kodi pale, itoke ile bidhaa kwa haraka ili na yeye aje apate nini faida.
Yanayoathiri ustawi wa biashara katika bandari yetu ya Tanzania, mimi nafikiri kuna namna ambavyo watu wanaangalia maslahi yao binafsi. Walioko pale ambao ni viongozi na watendaji wakuu wa serikali wanashindwa kusimama vizuri kwenye nafasi zao. Wameyumba mpaka wafanyabiashara sasa hivi wafanyabiashara wanajiamulia kufanya vitu vyao, wamekuwa na sauti kuliko hata serikali. Wafanyabiashara wana sauti kuliko serikali. Nakumbuka kipindi cha marehemu Magufuli, mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Alivyokuwa anafanya ziara za kushtukiza pale bandarini, mpaka akaweka mashine ile. Cha kwanza cha kushangaza kwanza, kwa nini ile mashine ilitolewa? Ile mashine ilitolewa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaenda kinyume, ambavyo vinaenda tofauti na jinsi serikali inavyotaka.
Wafanyabiashara wanaingiza mambo, wanaingiza vitu kwa magendo vingi. Kwa hiyo wanakuwa na sauti kuliko serikali. Kupitia sekta ya biashara ya Tanzania, vitu vikiwa wazi, kama nilivyotangulia kusema, mambo hayako wazi kutokana na kwamba wafanyabiashara wanajiamulia, nilivyokuambia kwamba wanajiamulia na sekta haikui sawa. Tunahitaji kweli uwekezaji, lakini uwekezaji huo uwe na tija, basi mambo yawe wazi, unaelewa eh? Mambo yawe wazi, kila kitu kiwe wazi. Vitu vinavyofanywa na wasimamizi wa bandarini ni kila mtu anavuta kwake kwanza, atengeneze kwake kwanza, ndipo watu wafanyabiashara wapokee na serikali ipate kipato. Lakini sasa imekuwa ni against, ni kinyume na hivyo vitu. Na utakuwaje ustawi wa biashara Tanzania kama mambo yanaenda hivyo? Hebu wewe fikiria sasa hivi inakuingia akilini, Krismasi imefika, nauli zinapandishwa tu ghafla. Mafuta yameshuka. Wako viongozi wakubwa wengi tu wanamiliki vyombo vya usafiri. Wanaoathirika unafikiri ni watu gani? Sio wao, ni sisi wananchi na wafanyabiashara, kwa sababu mfanyabiashara ataagiza mzigo wake, atatumia gharama kubwa kusafirisha, kukomboa bandarini, lakini jinsi gani anaweza akarudisha ile gharama alizozitumia bandarini mpaka afikishe mzigo kwenye ofisi yake.
Mtazamaji wa East Africa TV, tumekuwa hapa katika kijiwe hiki cha kahawa ambacho kama nilivyokueleza awali kwamba kipo jirani kabisa na stendi ya mabasi ya mkoa wa Arusha, lakini pia ni nje ya uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Nimekuwa nikizungumza hapa na wakazi wa jiji la Arusha kueleza mgomo uliotokea pale Kariakoo jijini Dar es Salaam umeakisi nini swala zima la sekta ya biashara nchini, na kurejesha kule Dar es Salaam studio kwa mjadala zaidi.